Amen. Kwa mamlaka niliyokabidhiwa kama askofu mkuu wa Tanzania Assemblies of God, ninawatunuku stashahada za Biblia na huduma za kanisa hao wote ambao majina yao yametajwa. Amen.
Amen. Niombe sasa kwa pamoja tugeuze taso yetu kutoka upande wa kushoto kwenda kutoka upande wa kulia kwenda upande wa kushoto kama ishara ya kuhitimu. Baada ya hapo nimkaribishe mwalimu wetu wa taaluma aweze kuendelea.
Out in front of you like this.
Weka tu mikono yako miwili mbele yako namna hii.
I pray for you right now in the name of Jesus,
Ninakuombea wewe sasa kwa jina la Yesu
that he would use your life,
kwamba ayatumie maisha yako,
that he would use your story,
kwamba
your story,
atumie habari zilizopo ndani mwako,
that he would pour out his Holy Spirit upon you now
kwamba amimine Roho wake Mtakatifu juu yako sasa
in a powerful way.
kwa njia ya nguvu sana.
Say to the Lord,
Hebu sema kwa Bwana,
I receive your spirit.
nampokea Roho wako,
I receive your power.
napokea nguvu zako,
I am anointed
nimepakwa mafuta
by you, Jesus,
na wewe Yesu
to do what you have called me to do.
kufanya kile ulichoniita nikifanye.
I am anointed.
Mimi nimepakwa mafuta.
And so will you lift your hands now to Jesus and say, thank you for your anointing, Jesus.
Sasa unaweza kuinua mikono yako kwa Yesu na kumwambia asante kwa upako wako Yesu,
Thank you for your power in my life.
asante kwa nguvu katika maisha yangu,
Thank you for using me to change Tanzania.
asante kwa kunitumia mimi kubadilisha Tanzania.
I say yes to you, Jesus.
Nasema ndio kwako Yesu,
I say yes to your call.
nasema asante kwa wito wako,
I say yes to your purposes.
nasema asante kwa ni mali yako,
In Jesus' name.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu
In Jesus' name, I am anointed.
nimepakwa mafuta.
Amen.
Amen.
Amen. Give glory to God.
Mpe Bwana utukufu. Asante sana.